Kwa hiyo usikate tamaa kwa sababu kuna mambo ambayo bado haijafanyika.
See. So do not lose hope because of the things that have not yet happened in your life.
Ni kwa sababu ni kipindi ambacho Mungu anakubali ufichwe, kwa sababu ukionekana mapema unaweza kuharibika au kuvunjika moyo.
It is just a season that the Lord allows for you to be hidden. Because if you're revealed early, you might be destroyed early.
Kwa hiyo lazima ufichwe kwanza.
So you have to be hidden.
Unajua kuna baraka zingine ambazo ukibarikiwa saa hizi hautakaa kwa Mungu, utamwacha Mungu kwa sababu umebarikiwa.
There are some blessings that if you're blessed right now, you will not stay in God. You will leave God because you're blessed.
Kwa hiyo lazima Mungu wakati ule anakuficha, anakutengenezaga, anakufundisha.
So God, whenever God hides you, He prepares you.
Kama ni pesa, anakupatia uwe na ile heshima ya kuchunga pesa.
If it is money, He gives you financial discipline.
Kwa sababu kuna mtu akipata 200,000,
Because there are people, if they get 200,000 right now,
watu wote watamjua na ule mtaa wa 15 utamjua.
everybody will know that they got money because of 200,000, and they don't know that this 200,000,
Kwa sababu ya 200,000 peke yake, na hajui ile 200,000. Ukiingia hapa town kuna mahoteli ambayo ukiingia hapo utalipa pesa 60,000, 70,000 kwa siku moja.
if you go to town in a certain hotel, the bill will be outrageous.
Alafu utakula, utaogelea, 200,000 inaisha kwa siku moja.
You will eat and the 2,000, 200,000 will be lost in one day.
Yeye kwake ataona kama ni pesa mingi sana.
And then it is a lot of money.
Lakini kama Mungu alikuficha mahali, akakufundisha kujua shilingi ina thamani.
But if God hid you and taught you how to value even a shilling,
Kwa hiyo hata ukipata pesa hautaruka aki.
so even when you get money, you will not go crazy.
Ndio Mungu anakujaga anakufunua.
That is when now God comes and reveals you.
Juu kuna mtu mwingine akipata 100 anatukana batu yote, anadharau batu yote, anazania yeye iko na pesa.
Because there are people, if they get 100 shillings, they will insult everybody. They will look down on everybody. And they will feel like they have all the money.
Kumbe kuna watu wamenyamaza, wako na mamilioni na mamilioni.
Yet there are people that are quiet and they have millions of shillings.